Kuna watu mke wangu anajua kupiga wewe. Mungu ameumba watu na manyongo ya tembo.
Tena kuanzia sasa hivi hapo ondoka kabisa. Wewe mwanamke gani sio?
Wewe mwenyewe wizi kama mtoto wako. Unawezaje kufanya mazoezi saa 7? Unawezaje kufanya mazoezi saa 7 jua kali? Hayo ni mazoezi ya wezi.
Lakini nimejitahidi Kidude. Ah, yule bwana naiba bwana wewe.
Badili, badili, naenda kusoma na badili.
Ona watu wa msikiti sasa wamekwisha badilika.
Sheikh Abdallah, wewe ni mtoto wa Sheikh Abdallah, unaitwa Ibrahim wewe.
My name is Kidude. Kidude. My name is Kidude.
Uko hapa kumbe? Sasa mimi ndo naelekea kule. Si nilikwambia jana usiku kama kuna ng'ombe mmoja ameangukiwa na mfuko wa simenti. Si unajua tena na sisi watu wa bucha tukiona vya bei rahisi kama vile unaona pale upate faida.
Mume wangu kwa kupenda vya bei rahisi ujambo.
Ah, maisha magumu, ukiona kitu kidogo kimeenda kitonga basi unaenda nacho hivyo hivyo. Si unawasha hapo kidogo mambo ya mkaa.
Mimi nawasha moto hapa nataka nipike, si unajua ndo muda wenyewe.
Ukapikie ndani.
Hapa upepo mume wangu.
Ah, ndio ukapikie ndani kwa sababu unaona wavulana vulana kaga anapita pita, hawajui mimi na wewe tulipopata tabu, sipendi mimi.
Mume wangu hapa upepo.
Huo huo upepo ndo na wivu nao mimi. Kapikie ndani. Kwani upepo sio kiumbe?
Wewe nao wivu mpaka umezidi.
Na ndio maana nasema hata pale movie za Sharukani sizitaki. Sharukani akilia unamsifia sifia, nitakupiga wewe na Sharukani wako. Sipendi tabia hizo mimi.
Basi yaishe.
Alafu uende kwenye kikao. Si unajua tena mambo ya dengu haya yameingia na nini? Unajua kilichosababisha jana hapo gogo la mwembe kuanguka nyuma? Kimelia ki. Nimeenda kuchunguza ni mbwa dengu waligandia juu ya gogo.
Bwana wewe kwa uongo wewe. Haya.
Alafu mimi kutokuambiwa muongo muongo sipendi na utu uzima wangu. Kiumbe chochote kisayansi kinachotembea mchana kina nguvu. Usibishe tu.
Bana wewe usiniongopee. Mume wangu huko unakwenda uwe makini.
Sendi kwa Joh Makini, nimekwambia naenda kufuatilia nyama ya ng'ombe.
Sina maana hiyo bana. Si unajua kama Kidude katoka magereza wewe?
Kidude. Ah, Kidude ni mtu kama watu wengine. Umeelewa? Mimi sija, yani nimekuficha tu mke wangu, lakini mimi na Muku nilichanjiwa na marehemu bibi, mimi na Muku nilikalishwa kwenye kisoda na nikaenea, nikachanjwa kila sehemu, nikatulia kabisa. Kwa hiyo mtu yoyote mimi naweza kupigana hata na watu watano, sita. Sasa mwache ajichanganye sasa. Amba kidevu paka na kaa.
Mume wangu wewe kwa mbishi sana. Yaani yule jamaa jinsi alivyomtata wewe unajua umwezi.
Ah, kawaida tu, kawaida tu. Sisi wenyewe umri umeenda sasa hivi. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Na naomba huko unapoenda uwahi kurudi na usije hapo umeelewa.
Sawa.
Na huko unapoenda uwe makini.
Siendi kwa Joh Makini. Nimekwambia naenda kuchukua nyama. Kwa hiyo kae hapo utulie tulie.
Uwahi kurudi na usije hapo umeelewa.
Na wewe ninachokuomba uwahi kurudi kuingia ndani.
Haya.
Alafu genge ili uwe makini. Naona kuna kaa saa nyingine nyingine unakaa unaona kuna nzi wanakuangalia sana, sipendi.
Haya.
Napulizia dawa.
Bana wewe. Haya.
Naona banda likikuona wewe tu linafungua mlango. Tavunja hii. Ukae ndani.
Wewe, we.
Ah, unajua bwana sisi vijana au watu wazima tulozeeka tukiona hali kama hii vijana mmekuja na sisi tumeshiba hali kadhalika tunaona tuapishe tu.
Unakimbia wapi wewe?
Sawa, amna mimi nipo tu, nipo kila siku.
Kwa nini unakimbia?
Ah, mimi sija kukimbia, nilikuwa katika harakati zangu. Kuna kijana mwenzangu, asante sana.
Wewe, sitaki.
Asante kaka mkubwa.
Sikiliza, sawa? Mimi michongo yako ya kikuda siitaki hata kidogo, umenielewa?
Sawa sawa.
Muda mwingi nakutafuta, sawa? Unachonga kisenzi yani.
Mimi nachonga wapi na wapi, kuchonga wapi na wapi? Mimi nauza nyama. Nimechonga lini hata kitanda cha mtu mimi?
Unachukulia poa au sio?
Ah, Allahu akbar. Mimi
Eh? Unachukulia poa?
sijachukulia poa. Mimi nilikuwa nimeitwa na vijana wenzangu hapo, waliniambia kuna nyama zimekuja huko, kuna ng'ombe ameanguka huko, ameangukiwa na simenti ndo amekufa. Nikamwambia nikachinje nyama nikaeke buchani.
Afu unajua, ngoja nikwambie kitu mwanangu, maisha haya unajua si fresh tu. Umenielewa? Yaani si poa tu, umesikia?
Ah, sisi wenyewe ile ile sho sho.
Si wenyewe baridi tu. Shop au sio?
Asante sho tu.
Show au sio?
Ah, hamna.
Unachukulia show.
Ah, chukua babangu, chukua. Chukua tu bwana bro, ili tusitafute lawama tukajaza watu.
Wewe mtu mzima una 200 rafiki yangu wewe.
Hujajua tu babangu, kwenye mtandao humo kuna hela. Labda nikutajie namba ya siri.
Taja tu pesa wewe, mimi namba simu zangu itokee wapi?
Asante, 14 14. Itakusumbua kitambulisho.
14 watu kubaki 10. Sisi tunapoza kama hivi yani.
Asante sana.
Mtoto maboya kama nyinyi tunapoza.
Sana. Hata Mheshimiwa Rais kama ana uwezo, hawezi wapewe haki zao.
Eh.
Kwa nini wezi wanyanyasike?
Wewe.
Kwa nini wezi wanyanyasike bwana? Asante sana.
Potea sasa.
Kwa jamsho yangu.
Oya.
Asante sana. Asante sana. Nguvu ya kuita wizi ninayo, nisiite wizi. Mwizi wake Yesu. Kadhalika na mimi.
Wewe mume wangu.
Nani mwanangu? Ah. Sikia. Dada, naomba msaada, umenielewa? Kuna watu wanataka kunikaba mimi, wanataka kunikaba mimi. Nisaidie dada yangu kipenzi, naomba. Binadamu wa Tanzania kusaidiana. Naomba dada yangu, naomba.
Wewe koma, nani dada yako hapa?
Eh? Hey, my wife. Ah. Kuna watu mke wangu anajua kupiga wewe. Mungu ameumba watu na manyongo ya tembo. Yule bwana kaniminya mkono yule bwana, bila shaka TANESCO angemuona ni prize tosha. Lakini nimejitahidi Kidude. Ah, yule bwana naiba bwana wewe.
Mimi si nilikwambia wewe ukajidai wewe mimi muku Kidude mimi namuweza.
Muku nitoe wapi milaini tu kama laini wengine.
Tena hajakupiga vizuri, mbona hujatoka damu hapa?
Damu. Damu kaichukua. Ila mimi na akili zangu binafsi, mimi pia najimudu, najiweza. Unajua sisi wauni wa keko ile oi oi mkazupa lazima ukae. Umeelewa sijui? Kwanza nikakaa tension nini fresh baridi kati unaweza kapiga ngumi moja. Ah, watu wanachungulia ngumi bwana. Vijana siku hizi kapiga ngumi moja ya shingo, nikaona shingo imevutika hivi, nikawahi shingo hivi, nikaiweka hapa, nikaibandika hivi. Na mimi na uwezo wangu binafsi kishirikina kidogo, nikairudisha hapa. Mimi unaweza nikamtolea macho hivi. Kapiga nikatoa macho. Nikamwambia we macho nayaona ile, nikadaka kama movie. Nikaja kuweka hapo macho yangu ili nione nyumbani. Kwa hiyo ulivyokuja hapa yale macho kidogo nilikuwa sijaweka vizuri. Nikajua wewe ndo my wife to be.
Hivi unajua ukiongea uongo wako mimi nakuangalia tu alafu siwezi kufanya chochote. Maana wewe ni muongo na pale nilikwambia uongo wako utakuponza huko.
Lakini uongo na nyakati zake. Kwa hiyo uongo na mimi unanisaidia kwa design fulani.
Uongo una faida gani?
Wewe bila uongo ningekuoa mimi wewe. Si nimekudanganya kipindi kile nimevaa blazameni na nini nini, nikaja kudanganya mimi mwimbaji, kumbe nauza nyama tu, nimeajiriwa hapa.
Tena usinikumbushe, usinikumbushe.
Unatafuta sababu ya kunipiga tu wewe. Kweli mimi sikujui wewe ngumi zako.
Nini tena?
Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo.
Nitulie hivi hivi kwani sijatulia?
Toa ulichokuwa nacho.
Nitoe nilicho nacho cha nani?
Nacho.
Nilicho nacho mimi cha nani? Hebu ngoja kwanza, hebu niachie kwanza. Ah, basi basi, ngoja kwanza.
Toa simu.
Ulikuwa unasemaje?
Toa simu.
Simu ya kwangu ya kwangu. Nilicho nacho cha kwangu cha kwangu.
Toa ulichokuwa nacho. Nacho mzee Wai, tuna muda.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi.
Toa simu.
Nitoe nini?
Fanya haraka basi.
Ah, nitoe vya kwangu. Ngoja nitoe vya kwangu.
Fanya haraka.
Kwa hiyo nitoe nini?
Leta simu.
Nitoe simu.
Toa simu basi.
Simu ya nani?
Toa simu.
Ngoja basi kwanza natoa basi baba eh.
Toa basi, changamka.
Nilisahau kukuamkia.
Changamka.
Shikamoo baba.
Sina haja shikamoo.
Shikamoo baba.
Sina haja shikamoo.
Babangu.
Toa Vua viatu.
Kingine sina.
Vua viatu baba, tunawahi.
Viatu vya kwangu. Haya babangu, hiki hapa.
Toka tena.
Kiatu kimoja hiki.
Toa tena.
Ah.
Toa basi.
Haya babangu.
Geuka hivi.
Niondoke.
Geuka basi, sijapata.
Sasa niondoke.
Geuka huku kwanza.
Nigeuke wapi?
Ah, changanya miguu. Basi basi.
Unataka vitu vyangu? Haya. Mama yangu.
Oya faza mjengo. Mimi kwenye ripoti vipi bwana?
Kuna mtu ali
Oya.
shingo hapa. Hapa.
Mti mkavu unaumwa?
Nilikuwa nakatiza hapo naenda dukani kununua. Nilikuwa ni sabuni dukani. Nimekutana naye kijana mmoja kama amepakaliwa lami hivi. Basi yule kijana amenikaba.
Kakukaba?
Kanikaba eh.
Hebu tulie nieleze vizuri kwanza. Yaani umekutana naye tu kakukaba yani?
Kanikaba kachukua simu yangu ile natumiaga ile ya smart ile. Kachukua na pochi, kachukua na ile saa yangu navaaga mkononi ile.
Ah.
Mti mkavu. Yaani dingi yangu wewe umekavu wewe.
Asema nikaba isi.
Sikiliza sasa, ngoja nikwambie kitu sawa mshua.
Ndio.
Mimi mwanao, mimi ninja. Umeelewa vizuri? Mimi nani? Mimi ninja.
Ninja.
Huyo mwamba yukoje na kama mwili mwili au sio?
Ana mwili ana mwili.
Ah!
Ana mweusi, ana kipara hivi.
Mweusi mweusi. Ah!
Amevaa singlet ya njano.
Ah, nisha oya faza sikiliza sawa? Mimi nakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Mimi mwanao, mimi ninja. Umeelewa vizuri? Mimi nani? Mimi ninja.
Ninja kweli.
Sawa? Mimi saa inarudi, simu inarudi, pochi inarudi na kila kitu kinarudi na faida juu. Nisikilize, sawa? Mimi siwezi kumwacha mtu hivi hivi. Sawa? Hawezi kukaba dingi wangu, subiri. Umesikia father? Simu unapata, pochi unapata, na faida unapata, kila kitu fresh. Subiri. Wewe, umesikia? Mimi nimekutafuta muda mrefu sana boya.
Sasa nimefanya nini mwanangu?
Wewe unamsaula mdingi? Eh? Wewe umjui kama wewe dingi yangu? Eh? Unajichukulia mambo bila mshua?
Kama hivyo sasa mwanangu. Sio kama hivyo sasa mwanangu.
Wewe nitakupasua.
Tulia basi. Kidude mwanangu tulia basi.
Situlii mpaka unipe vitu vyangu wewe. Wewe.
Chukua mwanangu. Kausha basi.
Wewe.
Kausha basi mwanangu.
Wewe mwanangu kipande sikia.
Kausha basi mwanangu. Sikiliza.
Umesikia? Wewe unamdhulumu mshua? Eh? Unamsaula mshua? Unajua kama yule mshua wangu. Unaleta mikiliti mbele ya mshua wangu, sio?
Pia brother, mimi nilikuwa sijamjua.
Unajua kama mshua wangu, unajua kama mdingi yake Kidude, eh?
Mimi na
Yule ndo mti mkavu wewe. Umesikia? Sasa lete kila kitu, umesikia wewe?
Sikiliza brother. Sikiliza brother.
Kipande nitakupasua sasa hivi.
Sikiliza brother. Mimi sijamkaba. Mimi nilimjaribu.
Wewe yule umemkaba, hujamkaba vipi?
Mimi nilimjaribu. Mimi nilimshikia rungu nikamwambia toa kile ulichokuwa nacho chote toa.
Eh? Sasa leta vitu vyake sasa, leta sasa.
Mimi sijachukua, kanigea tu mwenyewe.
Kakugia vipi mshua umechukua, umemkaba mpaka aongei wewe. Umempa mabambao, eh? Unampa mshua mlabambao mshua wangu. Kipande unajua nitakupasua.
Chukua hivi hapa brother.
Nitakupasua.
Kweli chukua hivi hapa.
Hapa ndo umeingia riziki ya msela sasa. Huu ndo muuni balia. Eh, ukisikia Kidude karudi ndo mimi na familia yangu haizulumiwi. Umesikia?
Nakujua mwenyewe jeshi, mimi nakujua.
Ndio, mimi ndo jeshi, jeshi kamili.
Ndio, lakini baba yako mimi sijamkaba, ila nilimshikia rungu tu nikamwambia toa.
Umemkaba mshua, umemkaba mpaka aongei. Wewe unaweza kumkaba mshua wangu? Mshua wangu mimi?
Mimi sijamkaba kweli. Mimi sijamkaba brother.
Lete.
Kweli mimi
Sikiliza. Sikiliza, tulia. Sikiliza, kuanzia leo ukimwona yule mshua mwangalia vile vile. Bwege. Mimi ndo Kidude, unajua mimi ndo Kidude. Kidude amerudi ndo Kidude mimi sasa.
Yaani baby yani. Yaani usijali yani, ndio maana nikakwambia mimi njoo nyumbani. Unang'ania nije kwenu. Eh? Mambo gani ya baby?
Si unajua mimi nyumbani, ndio maana nikakuita mpenzi wangu uje. Kwani mimi kukuita uje kwangu mpenzi wangu ni vibaya?
Tatizo kwenu pale familia nyingi. Ukija pale na hela yako ya mawazo, mpenzi wangu eh?
Kwa hiyo utanipenda mimi, familia yangu siipende?
Naipenda, yani nampenda mama yako, nampenda mpaka baba yako na wale ile dada yako.
Ndio maana mimi nakupenda.
Baby. Sasa tunafanyaje sasa?
Takuja basi mpenzi wangu leo.
Naomba nielewe. Yaani usijali, mimi sikokuwa yani si unajua. Yaani usijali baby wangu. Wewe, wewe. Baby unanisaliti baby. Baby. Wewe.
Wewe bwege. Lito kunyama kama leo unalipeleka wapi?
Mke wangu ule.
Mke wako yule, umekaa naye kichochoroni hapo. Mke wako yule. Tulia.
Kidude.
Tulia hapo hapo.
Kwani jela umetoka lini?
Tulia hapo hapo.
Umetoka lini jela?
Usiniulize nimetoka lini.
Haya.
Tulia kama unanyolewa. Nitakufanyia kitu mbaya sasa hivi.
Hapana basi.
Boya wewe.
Blaza simu mawasiliano hiyo.
Kodo nini afu na ni mawasiliano Ubungo huko. Bwege.
Haya. Sawa.
Tulia.
Natulia.
Kama nimetoka jela lini utajua wewe.
Blaza.
Wewe.
Siongee kitu, siongee kitu blaza.
Tulia.
Haya.
Tulia, kama tulia, tulia.
Haya. Nimetulia.
Tulia kama unanyolewa.
Haya.
Umesikia?
Haya.
Nitakufanyia kitu mbaya sasa hivi.
Najua.
Wewe, wewe, wewe. Ndio Kidude mimi.
Blaza.
Tulia.
Kuna kitambulisho changu cha kazi humo na hela zangu blaza Kidude.
Watu mna mawe mnatembea nayo mfukoni, tuna mademu au sio? Sisi tunatafuta muda wote.
Sikukuu hii blaza Kidude.
Tulia, nakwambia nitakufanyia kitu mbaya.
Hela ya wigi ile.
Achia, achia, nakwambia achia.
Nimeachia, nimeachia. Nimeachia blaza Kidude, nimeachia jamani.
Achia. Toka, toka.
Blaza Kidude.
Wewe.
Tulia, asubuhi tutaenda hospitali. Tulia mke wangu.
Mnazingua! Mnazingua!
Hebu niache, nikwambie niache. Niache. Nikupe nini? Nikupe nini? Kama zako ulinipa mwenyewe. Nikwambia niache. Niache, nikwambia. Nikwambia niache, usinivute, unaniumiza. Nikwambia niache. Niache, nikwambia. Niache. Niache. Tulia, tulia. Tulia. Niache. Kwa nini?
Wewe tulia. Tulia hivyo hivyo. Hizo nyama tu. Umesikia? Hata kwenye sambusa zipo.
Najua.
Umeelewa? Wewe umesikia? Nitakutoa macho yako sasa hivi. Yule sile mwatolu. Sile mwatolu wewe.
Najua baba.
Sasa kwa hiyo ulikuwa unafanya? Ulikuwa unafanyaje?
Nakupa nacheza mabreka tu. Yes.
Unacheza mabreka na demu wa mtu? Eh? Mwenyewe anagharamia wewe unacheza mabreka?
Sasa basi blaza.
Eh?
Samehe blaza.
Nakupiga bisu mimi.
Baba.
Tulia, tulia hivyo hivyo. Hizo nyama hata kwenye sambusa zipo, sawa?
Nimetulia baba. Ndio, tena zipo za kumwaga.
Boya tu unataka kitu yani.
Hapo sasa utataka, nashangaa utatakaje mwanamke wa mtu afu hela una.
Wataka watoto wazuri unataka kitu.
Hela una utatakaje?
Sikiliza. Kidude anaporudi. Sawa? Chunga sana.
Nichunga mzazi.
Usiku wote wa kwangu. Sawa? Usiku wote wa?
Kidude wa Kidude.
Usiku wote
Ah, come on baba, utanitoa love bite ya paja. Utanitoa love bite ya paja baba. Oh, asante Mungu. Cha kushukuru kiswaswadu changu nacho.
Ndio bwana. Karibu sana nyumbani. Mbona unalia?
Baba, kwani mimi nalia? Mimi nacheka kimadoido.
Unacheka kimadoido? Tatizo ni nini?
Iko hivi faza. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ni kweli.
Asiyemwelewa mzazi wake, basi ujue ulimwengu utamuelewa zaidi. Baba, mwanao umemlea vibaya.
Unaongea na mimi?
Kwani mimi naongea na nani?
Mimi mwanangu namlea vibaya, namlea vibaya vipi?
Ehe. Mwanao jana amenikuta mimi niko sehemu na demu wangu. Umeshanielewa bwana? Kukaa na demu wangu pembeni. Mimi yule demu nimemgaramia sana. Umeelewa sijui baba? Yule demu mimi nimempa hela, nimempa pesa, umeshanielewa, nimempa simu, umeelewa? Yaani kila kitu. Kashanilia vyangu kibao yani. Yaani kibao yani baba.
Ah, basi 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 baba usilie. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Okay.
Mwanangu yupi unayemsema wewe?
Udogo anamuita nani huyu?
Ibrahimu?
Ah, Ibrahim wapi? Huyu nani huyu? Kidude.
Kidude mwanangu si ndio huyo Ibrahimu?
Ah.
Anaitwa Ibrahimu yule mtoto. Hapa mtaani tu ni watu wamezusha ile kumuita Kidude, Kidude na ni kwa sababu ya matukio yake.
Kwa hiyo jina lake Ibrahim?
Jina lake ni Ibrahimu.
Oh my God.
Ni jina ambalo mimi nimempa mimi mwenyewe. Na yeye baada ya kuondoka na huyu mwanamke, wewe amekuzuru.
Imefikia hatua hakuniibia kiukweli. Ila amenitoa love bite ya paja. Amenipiga mabapa kishenzi yani.
Mabapa ya konyaji.
Mabapa upanga upanga baba.
Ina maana alikuwa na panga.
Amenipiga upanga. Bahati nzuri mimi Nikuta na hela. Kiswaswadu changu nilikiweka kwa pembeni hivi. Kuchukua kusema ukweli.
Kiswaswadu ndo nini?
Ni telefoni.
Hamna shida, nimeshakuelewa, nimeshakuelewa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo alichokifanya, afu isitoshe mwanao jina lake kama ni Ibra, ile jina ni jina amazing.
Yaani ni jina kabisa ambalo baba mimi nimemwadhinia.
Alafu baba, ujue neno Ibrahim ni neno ambalo yani jina amazing.
Ni jina kubwa sana katika dini yetu.
Yaani baki katika dini mpaka katika sports kuna Ibrahim Ajibu, kuna Ibra Kadabra, yule Switzerland anapiga vita hatari.
Yule Mswitzerland
Sasa baba jana kanitoa love bite hapa mwanangu.
Ibrahimu.
Ana kipisi chake cha panga hivi baba. Hatari hicho baba.
Yule mapanga kwa mapanga ana mapanga aina 10 hapa.
Sasa baba, mimi nakuja kukuletea mashtaka. Kama umeshindwa kumlea mtoto, mlete sisi tukulelee.
Lakini ndugu yangu hapa mtaani tumeishi siku nyingi sana. Mimi napenda nikueleze kitu ambacho kiko watoto wameharibika, watoto ni wa kwetu. Mtoto kama kaharibika ni wa kwangu, basi mimi naamini ni mtoto wa jamii nzima. Mimi mtoto nimemsukuma kwa ajili ya elimu ya dunia pamoja na elimu ahera. Imeshindikana mwanangu Ibrahimu kusoma hiyo Qur'an, mwanangu Ibrahimu kwenda kwenye hizo shule za msingi kwa ajili ya kujisomea kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Na aliyepotea sio mwanangu tu, watoto wengi hapa mtaani baba.
Baba, kibaya zaidi mwanao alinipiga lobali moja hivi amazing. Mate nilikuwa simezi. Kila nikipiga kelele anisikii. Umeshaelewa?
Wakati amekupiga hiyo roba.
Hey, macho amenitoka hivi kama ngumi.
Habari ya huyo Ibrahimu, vitendo vya Ibrahimu, nafikiri hapa mtaani hakuna asiyejua. Ibrahimu mkisema kwamba mimi ndiye ninayemlea, kwa maana namlea vibaya. Haya, ukiangalia mimi naishi vibaya na watu.
Bila shaka.
Maana anaiba vitu vya watu. Watu wanakuja wanashtaki hapa. Haya, imefikia sasa. Unakuja unashtaki, pole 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 pole. Umekuja unashtaki kwamba amekuchukulia huyo mwanamke wako. Amefikia kiwango kibaya. Watoto tunawazaa vizuri, tunawaelekeza vizuri, lakini wanakuja wanaharibika kutokana na makundi hapa mtaani. Wanavuta bangi, watoto wanaiba, watoto wanafanyeje? Au kama hilo jambo ambalo amekufanyia wewe si jambo zuri. Lakini mimi nakuomba kitu kimoja. Mimi mwanangu namjua. Hapa ndani baba, kila kona ana kona zake, ameweka silaha, silaha za maangamizi yeye anavyodai, na silaha zake zile ameandika majina kabisa kwamba hili hapa ni panga, hili hapa limeandikwa chili, basi litatumika kwa ajili ya chili. Mimi Ibrahimu akija hapa nikisema nimweleze kwamba kaja hapa mgeni, kanieleza kwamba umemchukulia mwanamke wake, umempiga sijui mabapa ya hizo panga, basi nakwambia kesi itakuwa kubwa. Ataingia ndani hapa, atatoka na mabomu yake hayo, atakuja atakufanyia fujo huko. Hutaamini baba, atakuja atakufanyia Ibrahimu hiyo fujo atakayokufanyia hapo, hutaamini.
Inawezekana anachokiiba anakuletea wewe, lazima mzee kinaenda kinywani.
Ibrahimu saa nyingine ananipa baba, shika hela ya sigara hii hapa. Napata pesa ya sigara. Ni mtoto anaweza akabadilika kesho akawa ni mtu mwema.
Kumbe sasa
Ndio tarajio langu. Yaani hilo ndio tarajio langu kwamba huyu namuita Kidude, huyu mwanangu anaweza akabadilika akawa ni mtu mwema na akawa mwema zaidi kuliko hata sisi. Wawe katika yale ambayo tunategemea sisi waishi. Usichukue maamuzi mabaya.
Sawa.
Sawa ndugu yangu eh?
Sawa.
Wewe vumilia huyo mwanamke aliyemchukua, acha aende naye, na atakwenda naye wapi?
Nasema vipi? Sawa. Unajua kitu kingine alichokifanya kwangu mwanao, amenipiga comment. Amenipiga comment.
Komenti ile basi.
But yani amenisearch.
Amekusachi mfukoni.
Bahati nzuri kusema kweli hajanikuta na kitu. Umeona? Kiswaswadu changu kuna sehemu nimekificha amazing. Umeona? Kiswaswadu hakukiona. Lakini na mimi ningekiona. Ningekifanya, lakini sio hilo. Baba, angalia love bite ya paja kanitoa love bite ya paja baba.
Cha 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 cha. Hiyo love bite kweli.
Baba, panga hilo.
Hey.
Piga
Yule mapanga ni kawaida, yule mapanga ni kawaida. Mimi naogopa haya mashtaka, ndio maana hata akija mimi sitamueleza. Kwa sababu nikimueleza tayari inazaliana kesi nyingine. Atakuja na mapanga hata aina 8 tena nyumbani kwako. Yaani ni bora nisimueleze kabisa, lakini baba vumilia. Sawa eh? Hiki alichokifanya mwachie Mungu. Sawa eh?
Hajakufanyia kitu kibaya. Hata kama kafanya kibaya, lakini ukisema uendelee kumfuatilia kwamba kwa nini umechukua mwanamke wangu sijui kitu gani, yani ugomvi wa Ibrahimu ni mkubwa, ni mkubwa hakuna.
Basi haina shida.
Sawa ndugu yangu eh?
Haina shida.
Wewe achana naye.
Haina shida.
Achana naye kabisa bwana.
Ila nashukuru baba.
Haina shida baba. Ugua pole ndugu yangu bwana.
Ah baba.
Kwa hiyo ni hizo love bite tu basi.
Hapana baba.
Oa, odi.
Karibu.
Sister yo, leo wewe. Vipi? Vipi wewe? Sogea hapa, vipi wewe? Naongea na wewe vipi?
Vipi nini sasa?
Yupo?
Nani?
Wewe. Mke wangu yupo yupo?
Wewe una mke wewe hapa?
Oya, sikiliza, usinitanie. Mke wangu yupo yupo? Sarafina yupo?
Wewe una mke mimi sikujui mimi wewe hapa.
Sikiliza. Unapenda masikio yako yapendi? Nakuuliza, unapenda masikio yako yapendi? Nitie mke wangu ndani faster. Nitatoa masikio yote haya. Msikia? Hebu mwite Sarafina faster.
Safina hayupo.
Kaenda wapi? Oya, Sarafina! Oya Fina! Fina! Wewe yuko wapi wewe mke wangu? Kaondoka wapi?
Kaondoka na yule mtu mfupi.
Ah! Kaondoka na mtu mfupi?
Ndio kaondoka.
Yaani kwa hiyo Sarafina ananikataa mimi, au sio bwana? Ananikataa mimi baharia, anaondoka na yule mshamba. Anaondoka na yule boya, si ndio? Nakuuliza, anaondoka na yule boya ananikataa mimi. Sasa sikiliza nikwambie, sikiliza. Nakwambia kitu kimoja, sawa? Kama yuko ndani, kama yuko ndani, sawa? Mwambie kabisa yani. Mimi namsaidia Nightmare, namsaidia mimi, najitoa maisha yangu Kidude, Kidude mimi. Afu anaondoka na boya. Sikiliza, naondoka, sawa? Kirudi mwambie mimi nilikuja.
Afu yule sio boya.
Sitaki mambo mengi. Sawa? Akija mwambie mimi nilikuja hapa, sawa? Umesikia?
Lakini mimi ndio shemeji namjua. Ndio anajulikana mpaka nyumbani. Wewe unajulikana wapi?
Mimi ndio shemeji yako. Mimi najitolea kwa ajili ya Sarafina muda wote. Nightmare nampiga tagi. Wewe unaelewa? Mimi natumia nguvu zangu kumsaidia, natumia hela yangu. Mwambie Sarafina nikija hapa, au sio bwana? Nikirudi tena hapa, nimkute hapa hapa. Umeelewa wewe?
Ndiyo nikuelewa sasa nishakuelewa tayari mimi nitamwambia. Kirudi tu nitamwambia.
Tulia. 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 Umesikia? Tulia hivyo. Tulia hivyo hivyo. Nakupasua. Nakupasua sasa hivi. Nakupasua. Hivi hapa. Nakupasua zipi? Tulia. Pasua. Si nchi sio yetu. Nchi sio yetu. Tembea. Tembea.
Hodi. Shada. Hodi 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 hodi.
Karibu.
Karibu toka. Karibu na kandani tena kama utumbo, karibu toka.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe wangu. Kwema.
Kwema, habari za nyumbani?
Nyumbani salama. Ila nitokapo si salama.
Nini tena bwana?
Nilikuona pale msikitini wakati tumemaliza kusali, nikasema nikuone mkawa vigrupu grupu pale, nikashindwa hata jinsi ya kusalimia.
Kweli? Unaweza ukaona tumekaa vigrupu vile kama vikoba, lakini tuachane na hayo. Shehe wangu unaniona?
Nakuona.
Miguuni.
Mimi nikajua ni hizi sindano zako. Hapana, hizi sio za kwako hizi. Nini tena baba?
Unajua kuna mambo mengine mtu anaforce afanyiwe mambo mabaya duniani. Haswa mwanao. Lakini watu hatuna imani ya kumfanyia mtu kitu kibaya. Unavyoniona mimi niko hivi pekupeku, ndivyo Waislamu wenzangu, ndivyo waumini wenzangu tuliokuwa tunaswali wote wameondoka pekupeku. Ina maana Ibra kafuta kanda mbili, kafuta sandals, kafuta viatu, kafuta kila kitu.
Ina maana hizo kanda mbili, huyo aliyechukua hizo kanda mbili alipeleka kwa shushaini kwa ajili ya kwenda kupigwa rangi viatu vyote vya waumini au namna gani?
Tangu lini
Kumbe ni mwanangu Ibrahimu amekuja amebeba viatu vya watu. Ilikuwaje kwanza?
tulikuwa tunaswali, mwenzetu kapita akafagia.
Kaja kabeba viatu.
Basi bora lingekuwa hilo, tungesema hili alilofanya dogo tuweza kumsamehe. Amefanya kubwa, kanda mbili tuweza kununua sisi. Tumekaa tunasubiri shekhe hatupe pale kidogo mawaidha,
Ni kweli, ni kawaida.
hatupe dawa, hatupe sumu za kuelewa jambo jema na zuri, darasa tupewe.
Kweli.
Anaanza kushika microphone, aanze kutoa dawa yake. Tuangalia juu hakuna speaker.
Nayo kabeba.
Kabeba speaker. Sasa huyu tunajiuliza, huyu mtoto, huyu paka. Halafu unavyoiba speaker maana yake wahadhini wasio wanadhini. Tutapata taarifa wapi sisi kwamba sasa hivi ni muda wa swala, muda huu hazana itapigwa vipi?
Mimi naona ni bora hata ulivyosema, hata hiyo paka naona ina nafuu. Baba Ibrahimu hapa mtaani kote amekwisha maliza kila kitu hapa. Ibrahimu hapa ndani kwangu hapa amekwisha iba vitu vyote baba, vikaisha. Mpaka imefikia watu wa mtaani wanamuita mtoto wangu jina la ajabu ajabu, kumweleza kwamba mtoto anaitwa Kidude. Hilo jina la Kidude yeye ndio kaling'ang'ania, jina la Ibrahim tayari limekwisha ondoka. Sasa ni kitu kimoja. Ibrahimu wizi hajaanza leo. Na watu wote mnafahamu kabisa Ibrahim, mimi nakemea habari ya wizi wake, habari ya Ibrahim kuvuta bangi, habari ya Ibrahim kunywa pombe, habari ya Ibrahim kubakabaka wanawake za watu. Najua hizo ni hasira baba. Sipendi mtoto wangu anavyoiba. Sipendi mtoto wangu anavyokunywa pombe. Haya, tufanyaje sasa? Sasa hivi mtaani wanamuita Kidude. Jina lake sasa hivi ni Kidude.
Amepewa umaarufu wa Kidude. Sasa sisi labda nikwambie, sisi kushughulikia hivi vidude vidude kitu kidogo sana. Mwanao si aitwa Kidude? Si hivi vidude hivi huwa tunavishughulikia sana. Sijui umenielewa?
Nakuelewa baba.
Na shehe, labda nikwambie ukweli, kinachoniuma mimi ni kitu hiki.
Ni kitu kimoja.
Kuna mzee moja, mzee wa msikiti, Sheikh Musa, mzee wa msikiti. Baba hali mzee Musa alipiga bakuli bakuli kwa bakuli, tunachangasha bakuli, sisi tunapitisha bakuli bakuli kama Yanga vile kwa ajili ya kujenga msikiti. Matofali kwa matofali, mzee alikuwa anapiga daku daku kula daku, anapata vile vijisenti kwa ajili ya kuongezea tofali za msikiti. Leo tumejenga msikiti kwa msaada wa watu wengine walikuwa wanatoa hela zao Uarabuni, watu wengine walikuwa wanatoa hela zao Muscat, watu wengine walikuwa wanatoa hela zao Cuba. Yeye anakuja nyofora ule nanili speaker, tutamshughulikia.
Ibrahimu hapa mtaani ndiye mwenye CV za sifa mbaya. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo mashtaka yako yamekuja wakati mwafaka.
Sasa
Kwa maana kila siku mimi nyumba yangu imekuwa ni kama vile ya mtendaji baba. Nyumba yangu mimi ni kama kituo cha polisi baba. Ibrahimu anaweza akaletwa hapa ameloa damu baba, amekatwa katwa ovyo ovyo. Ibrahimu anaweza akaja akaletwa mtu mwingine hapa, mwanamke ametapakaa damu. Ni matukio ya Ibrahim baba.
Matukio ambayo mimi kama mzazi wake sijamfundisha mtoto. Haya, habari ya huko kwenda kuiba msikitini.
Tutakaa kikao na nikwambie kikao tutakachokaa sisi. Nakwambia sio kikao kidogo. Sisi tutaamua kusoma Albadili.
Albadili. Someni lakini iwe na mipaka.
Tunasoma Albadili na haina mipaka wala minyongo.
Nasema iwe na mipaka kwa sababu gani?
Haina mipaka.
Hapana, isije ikaondoa na watu wengine ambao hawahusiki.
Sheria za wizi zilivyo. Sheria za mtu mwizi. Tunasema anakamata, anakatwa kiganja. Akiiba tena anakamata, anakatwa kiganja. Akiiba tena anakamata. Sasa sie mambo ya kumpunguza punguza mtu viungo kama tunataka kwenda kupika supu, mambo haya si hatutaki. Mimi nitawaita wale watu, tutakaa nao chini. Na nakwambia tunachokisoma, kisomo atakachokisoma mzee Musa kinaitwa kisomo damdam. Kisomo kinaitwa damdam. Na kikao yule mzee akianza tu mimi nawe damdam, mimi nawe damdam, anamnyofoa kweli. Na hiki kisomo cha damdam kinaingia ukoo mzima. Damu ile yote iliyosambaa ya kumzaa ile mtoto, ukoo wenu mtakuwa mnatembea na matakataka kichwani.
Baba mtoto
Maana sasa hivi anaitwa Kidude. Sasa sisi tunaweza kukichezea kile kidude. Tunaweza kuchezea kidude kweli kweli. Yesu ajiita Kidude. Sisi tulikuwa tunamfahamu amepewa jina na Nabii Ibra.
Ibrahimu ndio jina ambalo mimi nilimwadhinia wakati alipozaliwa. Lakini wakati akiishi hapa watu wa mtaani hapa ndio waliomuita hilo jina la Kidude. Na mimi hilo jina la Kidude baba, hata kama ukipiga vita ni kutokana na tabia yake. Ibrahimu kama angekuwa ni mtu swala tano, ina maana angeitwa hilo jina baba? Au mimi ningezalilika kwa kitendo hiki anachokifanya huko msikitini? Haya, kipindi kile ameiba msikitini misahafu. Kaiba misahafu msikitini pale, eti kaenda kuuza kanisani. Nikamuuliza Ibrahimu hii ni kwa sababu gani? Anasema eti nataka dini iwe moja. Unataka dini iwe moja wakati umeiba misahafu msikitini unapeleka kanisani? Anadhalilisha baba dini yetu mtoto. Hawa watoto tunaowazaa wanatudhalilisha sisi. Wanadhalilisha vitabu vyetu vya Mwenyezi Mungu, wanaidhalilisha dini iliyoletwa na Mwenyezi Mungu. Tukiwaeleza kwamba mnakosea hawataki. Nifanyeje? Haya, huyu Kidude mimi nifanyeje?
Yaani kinachoniuma mimi sendo zangu mpya. Sendo zile mimi nimeletewa na shemeji kwenye sherehe. Yaani shemeji ndo kanitunza yeye bwana, nampa shemeji zangu sendo hizo hapo mpya. Alafu zile sendo, yani bora hata mimi ningekuwa nimezivaa sana. Acha mimi sasa. Kuna jirani yangu anakopaga kwa waha 1000 moja analipa kila siku, hata deni lenyewe kalipa 1000 juzi tu hajamaliza, sendo zimeibiwa. Atalipa nini? Unafikiri atamkaliaje kikao? Huyu mtoto wako huyu kama amechezea watu wote, analeta michezo yake pale msikitini, mwambie shughuli itampata.
Baba, mimi hata nikiletewa maiti hapa ya huyu mtoto, mimi nikiletewa maiti ya huyu mtoto hapa mimi nazika.
Oh.
Chochote kitakachotokea mimi hapa, mimi niko tayari, niko nyuma yenu mimi.
Namfahamu Halmed Halfani yule. Yule mjahidina mzuri, yule mjahidina mzuri, anapiga kaleti, anakesha Halfani Hamedi. Anatafuna mivyuma yule Halfani Hamedi. Yule sio mtu mzuri, tukimkabidhi amshughulikie mtoto wako. Na akubali mikao yote tukae. Tukimkalia sisi mikao anaijua sisi, sisi tunaijua sisi. Kuna mkao mmoja unaitwa Chuma Mboga, mwambie mtoto wako akae vizuri.
Ili mradi tu hiyo dua maskini ya Mungu isije ikamgusa yule mtu ambaye hana hatia. Mzee wa watu najitokea hapa na kwenda nafanya ibada, natafuta riziki halali, nakuja namtafutia mtoto, natafutia ndugu zangu kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya chakula. Mtoto leo hii ananiletea CV mbaya. Ona watu wa msikiti sasa wamekwisha badilika. Inaonekana mimi ndiye ninayemtuma mtoto. Mwenyezi Mungu wewe ndiye unayesikia, Mwenyezi Mungu wewe ndiye unayeona kama mimi nahusika au kama nilikula hiyo shilingi ya mtoto alioniletea hapa, basi hukumu ishuke juu yangu. Basi.
Mimi najua upo huko kwa imbaji kwaya, maana kwaya nazisikia zishaanza.
Nilikuwa nje hapo dada.
Hivi mdogo wangu, tankuulize swali. Hivi kwa nini unanivunjia mimi heshima? Mimi nishawahi kukuzalisha? Mimi nishawahi kukosea?
Hapana dada.
Nishawahi kukunyima chochote unachoniomba kwa dada?
Hapana dada.
Hivi wewe mdogo wangu, kweli wakutembea na Kidude kweli? Kidude mwanaume gani? Ana nini? Kidude balali analo yeye, jambazi yeye, mapanga marungu, kabaji, sijui mwanaume gani yule? Uogopi?
Kidude gani? Kidude tena, Kidude chizi, Kidude anakuja hapa nyumbani na mapanga yake anatamba, tafikiri ndio baba mwenye nyumba. Ananitambia mimi kweli? Ndugu wangu, mbona nikosea adabu? Mbona nikosea heshima? Au unataka isura yangu nishinde hata kupita barabara, hata kwenda dukani kwa ajili ya Kidude kipita, hey, shemeji yake Kidude kweli unavyopenda, si ndio? Eh?
Dada, mbona sikuelewi dadangu? Sikuelewi unamaanisha nini?
Sasa unaelewi nini? Ah, Kidude kakupa nini? Kipi sasa kikubwa gani alichokupa wewe mpaka udate ufike hatua umwelekeze mpaka hapa nyumbani aje?
Kwani kimetokea nini dadangu?
Kinatokea unaniuliza mimi, kaja hapa na mipanga panga yake anakwambia hea hea na kutafuta wewe nini? Kitu gani? Unanidhalilisha. Umekosa nini? Eh?
Dada.
Huna cha kujitetea kwa sababu kila kitu kweli. Kakupa nini Kidude? Kitu gani hasa ulichodata kwa yule Kidude? Mimi nataka nifahamu.
Dada, si unamjua Kidude matukio yake hapa mtaani. Kidude kila sifa anayo yeye. Usikute tu Kidude anaamua kuniharibia kwako dadangu.
Sio kweli. Kidude kavuka nyumba ngapi? Kuna sena ngapi kaja kukufuata wewe hapa? Eh? Kwa sababu gani unanidhalilisha? Eh? Lengo langu mimi niondoke baba, ubaki peke yako unatalizika, si ndio?
Dada.
Kwa nini ulikuwa na mwanamume yule Taila, wanaume kwa sababu gani uko na yule eh?
Dada, Kidude kuna siku alinisaidia. Ndo yote ananikuta.
Yaani alivyokusaidia ndio malipo yake ndio hayo. Eh, mtongozane. Sasa sikia nikwambie. Mimi nakwambia hivi, ninayemjua ni huyu mfupi basi. Huyo mwingine mimi simfahamu. Na kama unataka kuishi peke yako katika hii nyumba, niambie, utaishi peke yako, lakini sio kwa Kidude. Pumbavu. Unaona naifanya mpaka nachanganyikiwa, mlango haufunguki kwa ajili yako.
Dingi vipi?
Nani dingi?
Kardinali Pengo, nipe gwala basi. Ushanipite basi.
Kwenda.
Sasa nini?
Mimi Kardinali Pengo.
Wewe si ndio faza mjengo? AKA mti mkavu uchimbwi dawa.
Mimi Kardinali Pengo.
Oa, shua pisha nipite zangu ndani bwana.
Tulia hapa. We, kwenda.
Ndio mshua nitakuzingua unajua.
Umzingue nani?
Nitakupiga bonge ndosi.
Umpige nani bonge ya ndosi? Umpige nani bonge ya ndosi? Unacheza na mimi eh? Unanijua vizuri.
Sasa mambo gani ya kuchinchana asubuhi asubuhi kama hivi?
Unaongea na nani kiuni? Unaongea na nani kiuni hapa?
Kwanza, je, mambo ya kupigana hayo unajua?
Haya. Hebu achia. Nakutandika nalo usoni mimi. Hii nini?
Sasa kwanza unataka nini?
Ulikuwa unashona? Nakuuliza ulienda kushona?
Sasa wewe unauliza nini sasa? Unauliza makofi polisi?
Kaa chini.
Faza, hebu acha niweke viatu. Faza.
Kaa chini hapa, kwenda chini hapa.
Sasa mdingi mbona kama
Unaongea na nani hapa? Ngoja, unaongea na nani?
mshua mbona kama polisi tena?
Unamwita nani mshua? Maneno gani hayo? Mimi ni baba yako unaniita mimi mshua? Haya, huyo mshua, mimi ni tajiri.
Hii mali ujue. Ujue nakuona kuona kama umechanganyikiwa ujue.
Mimi nimechanganyikiwa eh? Nakuuliza mimi nimechanganyikiwa eh?
Sasa mambo gani unaleta asubuhi hayo mshikaji wangu wewe?
Mambo nani mshikaji wako? Ngoja, nani mshikaji wako? Mimi mshikaji wako wewe?
Wewe mshua, hebu sikiza.
Mimi mshikaji wako wewe?
Wewe mambo ya kupigana ujue ameshapitwa na wakati ujue.
Ulikuwa unasemaje sasa? Ah, ngoja, ulikuwa unasemaje? Hata mimi nazikunja.
Kona wataka kupima na mimi au sio?
Nitakupa kubwa mimi.
Kupa ndosi mshua.
Nimekwambia mwanangu, nimekuzaa mimi. Nimekuzaa mimi. Sasa nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini, nakupa darasa.
Acha tantalila zako bwana.
Hii mali yangu, acha mali yangu kama mali yangu.
Lete hapa. Hebu lete hapa. Wewe viatu umetoa wapi?
Sikiliza, mimi viatu nimetoa msikitini. Nimepita zangu pale msikitini, mambo yangu yashakuwa ovyo, au sio bwana? Nimeona watu wako ndani wanafanya mambo yao, mimi nikaona huku nje nifanye mambo yangu, mimi nikatia kwenye kiroba changu. Sasa hizi nimekuja home hapa nipumzike ujue. Mida fulani naenda kupata hela nzuri na kuja kuchukua mazagazaga kila kitu, makila kinga flengo tunatia ndani. Oya oya.
Hapa mtaani kelele zote, kitu kikibiwa. Sasa hivi nimesikia, nimeambiwa kwamba unatembea hewani. Sasa hivi unatembea hewani, unatembea kama ndege vile. Jina umebadilisha. Nilikuadhinia mimi, nilikuzaa mimi nikakupa jina Ibrahimu.
Mimi sio Ibrahimu, my name is Kidude.
Shetani. Shetani mkubwa. Unapita na vitu vya watu tu. Yaani wewe sasa hivi ni mkaguzi. Unakwenda kusafisha mazingira. Akibakwa mtu ni wewe. Akichomwa mtu kisu hata kama mtumiwa hajaonekana ni wewe. Jina maarufu hapa mtaani wewe ni Kidude, mji mzima unakujua wewe. Hivi viatu umeiba msikitini na unanieleza kabisa habari kwamba umeiba msikitini. Unanieleza mimi kama mzazi nithibitishe, kwa maana hiyo ni dhambi kwanza unatenda. Ngoja nikuonyeshe kitu. Nikuonyeshe kitu eh. Umeiba msikitini. Sio radhi yangu mimi, sijakutuma ukaibe msikitini. Pesa unazozipata unapeleka kwenye pombe, unapeleka kwenye bangi, unakuja hapa ni vurugu moja kwa moja. Baba, mimi nakupa radhi. Maneno yangu mimi mzazi ni makali baba. Hii dunia itakufundisha. Hapa hapa duniani, yani utayaona kabisa, hii dunia itakufundisha.
Mimi Kidude ndo naifundisha dunia. Wewe unasema mimi dunia nifundishe mimi?
Haya maneno niliyokueleza mwanangu, hii dunia wewe subiri, itakufundisha tu. Mimi naishi na maisha yangu, wewe ishi unavyoishi, lakini dunia hii itakufundisha. Utaona mwenyewe hapa.
Yaani kinachoniumiza mimi dinge, kinachoniumiza mimi. Yaani wewe kwa nini bado upo hadi sasa hivi? Yaani mimi ndio hicho kinaniumiza. Yaani wewe
Ili urithi nyumba. Nimeshaandika makaratasi nyumba wanarithi majirani. Mali yangu bora, yani nyumba bora ibaki kwa majirani.
nini?
Au ibomolewe ije ijengwe msikiti hapa. Lanatullah.
Nyumba hii achukue jirani. Hii.
Nimekueleza hivyo. Ya come on. Shaongea na watu siku nyingi, ni mipango kabisa.
Sikiliza, sikiliza mshua, utakuta damu tu hapo. Utakuta vita kama kwa Idi Amin.
Na kwanza nani unamwambia kifo?
Sasa kwa mambo haya unafikiriaje Dingi?
Rudisha viatu hapo, weka viatu hapo. Lete viatu hapa, lete.
Afu kardinali, yani wewe mbabe wewe ujue wewe.
Kijana kabisa, yani wewe mtaani hata mabinti wewe wanasema kijana wako mbona ni mzuri. Mimi mpaka naambia mabinti mnamtukana.
Mimi sio mzuri.
Nani unataka?
Mimi sio mzuri, sawa?
Kwa hiyo ina maana watu wanakosea.
Mimi sio mzuri, watu wote wanajua Kidude sio mzuri jua.
Nimezaa mtoto mzuri nakwambia.
Wewe mshua, ujue mimi nitakuzingua ujue mimi sio mzuri.
Na haya, nenda ukafanya unayofanya huko ndani. Pita hapo, nenda nenda. Shetani mkubwa wewe. Mtaani kote aibu kwangu, mtaani kote aibu kwangu mimi.
Wewe utaki sasa, nisikilize, nisikilize.
Nini? Ha!
Nisikilize mshua, sawa? Wewe utaki niibe viatu sasa, au sio? Hata niuze vya kwangu, hiyo nyumba ya jirani tu hapa majirani.
Sina radhi na wewe.
Nini?
Tayari hiyo, sina radhi na wewe baba.
Baridi tu. Sio kesi. Tena uniache kama nilivyo, sawa? Ukimsikia Kidude, mwache kama alivyo.
Beba mpaka geti ili hapa, chukua tu. Laana na ipotee. Laana itembee hivi hewani hivi, tafute hivi, search mpaka ipate.
Salamu alaykum. Naam. Salamu alaykum.
Barida.
Habari yako?
Barida.
Barida.
Vipi mzee baba?
Ah, salama. Nimekuona kwa mbali hivi unavutavuta vile. Kasema bwana, sisi vijana wacha Mungu kidogo kuja kumpa mtu duha kidogo sio mbaya. Nije nikusihi ndugu yangu mawili matatu yale ambayo Mtume alituambia kabisa bwana, endapo ukiona kijana mwenzio anapotea basi baba hivi inashibisha ile.
Oya. Kwani umekuja kufanya nini baba?
Sasa baba, mimi nilikuwa mpita njia tu, napita katika barabara hii naenda katika muhadhara. Sasa nikakuona kijana kwa mbali unapiga mistari yako, unakula bangi lako mwenyewe mdogo mdogo, tumbaku lako. Nikaona ni heri nije nizungumze na wewe, nikupe dawa kidogo, nikupe darasa kidogo, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anatuambia msiwaache vijana wenzenu, msiwaache watoto wapotee wakati hali mna elimu ya kuwaelimisha. Nikaona heri nije nikupe darasa kidogo. Wewe unifahamu vizuri, lakini mimi nakujua vizuri. Nataka nikwambie kuhusu hiyo mibangi unaovuta baba. Hii ni bangi mibangue, nipe nguvu niue.
Oya. Unasemaje?
Nazungumzia hii mibangi unaovuta ambayo wenyewe vijana mnaita stimu, mnapata wida. Unanielewa bwana? Mnapata mashariki, unasema ukivuta bangi unajikuta uko Jamaica. Yuko wapi baba? Hii ni tumbaku. Si umenielewa eh? Na kama hii ni tumbaku, mwadarati, miadarati, madawa ya kulevya, pombe kali ni hatari kwa afya yako kama kijana. Wewe binafsi unatakiwa ujichunge na uchunge ujana wako. Isiwe wazazi wako wamepata tabu katika kukulea wewe mpaka unakuwapo, wewe unatengeneza tabu katika kujikuza.
Oya.
Eh?
Vipi?
Najua wewe unielewe vizuri kitu ambacho nachokizungumzia sasa hivi. Labda nikueleweshe vizuri. Bangi ama sigara ama tumbaku zina madhara makubwa sana katika afya. Na ndio maana hata wameziandika zile hatari kwa mvutaji. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Sasa wewe kitu unaambiwa ni hatari kwa afya yako, halafu wewe unavuta. Kumbuka unaenda kuua mapafu, unaenda kuua maini, unaenda kuua mafigo, mabandamo, unaenda kuua utumbo, unaenda kutengeneza kansa ya koo. Hayo ni matatizo yanayotokana na sigara. Unaenda kutengeneza kansa ya ubongo. Kama ulikuwa unafikiria utajiri, haufikirii utajiri, unafikiria kukaba. Kama ulikuwa unafikiria issue ya kwenda kumcha Mungu, umfikirii mcha Mungu, unafikiria kwenda kufanya mambo yako, matukio ya maajabu yako. Kwa mimi nakusihi kijana, achana na hivi vitu.
Achana na mimi, achana na issue zangu.
Unajua mimi nakujua kama wewe ndio uliiba siku ile msikitini. Usifikiri mimi sikukumbuki, ndio maana nakusihi taratibu.
Oya.
Eh? Kweli?
Tukio gani?
Ulikwala? Mimi nilikuona lakini nilikusamea 7 mara 70.
Sikiliza, mimi sikuiba msikitini, sawa? Mimi nilichukua msikitini kwa mzee mwenyewe pale. Sawa?
Mzee mwenyewe ndio na.
Mimi nimekuja kwa mzee mwenyewe pale, nimechukua ile nyumba ya mzee mwenyewe. Sawa?
Wewe nyumba ya ibada ya Mungu unaita mzee mwenyewe?
Sasa wewe unamjua Mungu nani? Mungu si mzee mwenyewe? Si mzee mwenyewe tu ametuleta sisi duniani.
Kijana wewe unarahisisha.
Wewe vipi babu?
Ah, poa, nisikukwaze. Labda nikwambie kitu. Kunipulizia pulizia hii mimoshi, kuniletea kebei kebei, kunidharau mimi sishangai, maana hata mtume wetu alipigwa mawe na wanadamu kama wewe.
Sikiliza, sikiliza babu. Achana na mimi. Umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kukupa nasaha darasa kijana.
Oya, sikiliza kwanza. Mambo ya mzee mwenyewe mwachie mzee mwenyewe. Ujue mzee mwenyewe anajua kila kitu yani. Au sio bwana? Nani anaelekea wapi na nani anaelekea wapi?
Wewe unaleta mibangi, mimi nakwambia mambo ya maana, wewe unaleta mibangi. Mimi nakujua vizuri wewe Ni mtoto wa mzee nani yule alikuwa msikiti hapo katikati hapa ambaye alifukuzwa kwa sababu ya kuiba sadaka yule. Sheikh Abdallah. Wewe ni mtoto wa Sheikh Abdallah, unaitwa Ibrahim wewe.
My name is Kidude.
Kidude.
My name is Kidude.
Eh?
Sepa.
Baba, mimi nilikuwa naondoka.
Sepa.
Sawa, mimi nilikuwa naenda katika muadhara hapo. Kuna muadhara, si unajua kama siku hizi mzee Yusufu naye kabadilika.
Oya, Sepa.
Kama yule mwimbaji kabadilika, wewe bado. Haya. Ustaz Sebe. Nakuwa nilikuwa nakuja katika muadhara hapo, sasa nimekutana na mtu nikawa nampa dawa kidogo. Sasa nimechelewa kidogo. Vipi muadhara ushaanza? Ya Allah kiyama. Ya Allah. Ya Allah.
Tulia.
Allah. Ya Allah.
Tulia.
Ya Allah kiyama.
Tulia Sheikh Mzuzu.
Natulia.
Tulia Sheikh Mzuzu.
Natulia. Natulia ya Allah.
Tulia hivyo hivyo. Nitakupasua.
Usinipasue baba.
My name is Kidude.
Kinazi. Eti Kidude. Kidude. Ya Allah. Ya Allah kiyama kinakuja.
Tulia.
Na mama mtume nakufanywa hivi.
My name is Kidude.
Kabali. Kidude. Baba.
My name is Nani?
Kidude wewe nimejua ni Kidude baba.
Eh?
Wewe ni Kidude. Ya Allah. Ya Allah baba. Ya Allah. Basi baba. Baba. Unaona baba nimefunga.
Tulia.
Tulia baba, tulia.
Tulia.
Tulia. Tulia. Tulia. Tulia.
My name is My name is
Ewe Kidude. My name is Kidude. Kidude.
My name is Kidude. Mimi Kidude.
Wewe Kidude, mimi Kidude. Kidude.
Sepa, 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 sepa.
Nasema baba.
Oya.
Nini tena?
Nitaka nikuje nne mke wangu.
Tatizo lako wewe, kila siku mimi nakwambia miguu yako hiyo mume wangu unawezaje kukunja nne?
Zara
Unataka kuleta balaa lote ile usiku usiku, sasa mimi nitakupeleka wapi?
hizo zarau zako ndo kama za siku ile ule uliletea pale kwa Kidude, sio kidude chako kile kidude kile kidogodogo pale. Ndio namuita Kidude yule. Ndio maana Kidude yule ukanikimbia siku ile nakuita mke wangu.
Kidude?
Ukanikimbia, unakumbuka?
Kidude kipi?
Nikawa nakuita ukanikimbia, unamkimbia Kidude eti kisa anataka kutukaba. Unakumbuka siku ile? Sasa kwa taarifa yako siku ile nikwambie, ni ndio maana nikopo nakuita, nilimpiga mitama siku ile. Nilimpiga za chembe, nilimweka kati.
Usiniambie.
Akaniotea kwanza ngumi moja kwanza. Sasa akajua kafanikiwa. Unajua ngumi siku zote timing. Basi alivyokuja ile akarusha ngumi ya pili, nikafanya hivi, nikampa round kick ile. Teki nikampa hapa. Alivyokuja hivi nikachimbua damu kibao puani. Akaleta kichwa akalipiga kweli hapa.
Hebu subiri. Kidude huyu huyu?
Kidude huyu huyu watu hivi.
Mume wangu anataka kucheza na Kidude, Kidude na matukio hapa mtaani.
Nakwambia kaja na panga, kapiga likadunda. Ikalia kama gozi kadunda, panga lile. Alafu sijapasuka la nini.
Hebu tulia kwanza mume wangu.
Nikamwangalia.
Kidude huyu huyu?
Kidude huyu huyu.
Huyu huyu mtaani.
Sasa pale kuna mjumbe pale mtakati pale. Akaja utaua, utaua. Nikambeba. Nikamweka kwenye pachupachu ya mwembe.
Ah, pachupachu ya mwembe.
Watoto kazi utaua. Nikamwambia mimi sio kazi, wananiita kazi, kazi. Nikamwambia mimi sasa hivi naitwa Kipanguse. Basi kile kidude kwanza nikakiweka chini kwanza. Nikakiweka chini. Sasa yale mawigi yale itabidi kesho kutwa tukanunue pale. Tukishanunua pale nikuletee.
Yala
Yale sikukuu yale. Tukishaleta pale. Shikamoo.
Habari.
Salama.
Wewe
Shampoo kichwani sijaweka leo.
unachonga.
Hamna, mimi nilikuwa naongea na mke wangu.
Sikia.
Kweli mimi hela sina, ningekutoa tu mwanangu. Mimi na wewe mwanangu mwenyewe.
Karibu.
Mimi nilikuwa namwambia kuhusu mawigi, hii tutapata wapi hela tukakope ili nikamnunulia mke.
Sikiliza sasa, sikiliza. Sikia.
Mimi Mimi na wewe mshikaji wangu. Tumetoka mbali.
So unacheka wewe. Kuja kumchukua mkeo.
Mke wako?
Mke wangu ndio.
Ah, mchukue, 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 mchukue.
Mume wangu.
Mchukue.
Wewe.
Ah, unaenda kutembea.
Wewe unataka kwenda picnic? Unataka kwenda picnic wewe?
Ah, Kidude, Kidude.
Unataka kwenda out?
Kidude.
Nataka.
Kidude.
Mtu mzuri wewe.
Kidude.
Sikia.
Kiangu.
Ndio.
Wewe.
Kidude. Sawa sawa.
Tunaenda. Tumbo linaniuma.
Sikia.
Tumbo linamuuma.
Sikia kunjani mfetu. Kunjani mfetu.
Mfetu. Mfetu ndo.
Kushai. Kushai.
Nilikuwa nasema kule vipi kule maskani washikaji wako?
Usiulize kuhusu maskani, usiulize kuhusu nini. Au unataka tuondoke na wewe?
Ah, mimi mwanaume mimi siwezi kwenda. Nikukodie Ah, nikukodie taxi.
Tulia, nyamaza. Simama.
Nenda tu.
Simama wewe.
Kidude.
Wewe.
Nenda, nimesema nenda naye ili wahi kurudi. Nenda tu wahi kurudi.
Wewe.
Wote kujitapatapa, wote kumeniponza. Kidude!
Odi. Odi. Odi.
Nani?
Mimi hapa ndo nimerudi.
Umerudi kutoka wapi?
Nilipoenda jana.
Unasemaje?
Ndo nimerudi sasa.
Umerudi kufanya nini?
Sasa kwangu nimerudi au?
Hebu kwanza ngoja nisimame kwanza ili tuwe sawa kwanza. Ehe, umetoka wapi?
Kwani jana mimi nilienda wapi lakini?
Unakumbuka mimi jana nikwambia pale usiende? Nikaona kukonyeza hivi macho hivi, eh?
Mimi nilikuwa sikuoni, afu wewe ndo mwenyewe uliniambia niende. Sasa mimi ningefanya nini jamani? Wewe umjui Kidude?
Kidude nani bana wewe Kidude sisi tungemchangia. Kuna Kidude wala dude hapa. Sisi tungemchangia yule pale. Asingefanya kitu. Hebu angalia kwanza, umeenda na nguo nyingine unarudi na nguo nyingine. Kwa maana begi umeliacha kule, si ndio? Eh?
Hamna.
Begi umeliacha wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Nyumbani ndo kwa yule jamaa kule, si ndio?
Mimi naomba basi tuingie ndani tukaongelee ndani, lakini angalia hivi majirani wananiangalia, unanizalilisha mume wangu.
Tuingilie hata na usinishike mchafu mchafu, usinishike. Ndio vizuri, ndio vizuri kama kikojozi. Yaani niko nitakuta toka toka.
Bana ndani.
Hebu angalia usoni kwanza jinsi ulivyo. Kwa maana uko unalala kwenye zizi la ng'ombe. Eh?
Hamna.
Unalala kwenye zizi la ng'ombe na kuuliza, ondoka tena sikutaki kabisa hapa. Tena ondoka niseme kata miguu hapa pumbavu wewe. Ala! Wewe mwanamke gani usiofadhilika wewe? Mimi nakonda kwa kwenda chini, wenzangu wanakonda kwa mwili. Eh? Wewe unakonda unanenepa. Eh? Leo unaenda kumsamini Kidude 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 nani? Pumbavu wewe. Na usirudi huku bwana, nikae bachelor mwenyewe nitapika mwenyewe au nitaenda hata kula hotelini. Baba. Na usirudi. Kidude Kidude hata mara dude.
Nilivumilia sana sana sana. Tulivyoibiwa sendozi, tukaibiwa kila kitu, na nikawaambia mashe wenzangu sasa tunatakiwa huyu mtu tujue tunamfanyaje. Lakini alitokea mtu mkarimu akasema, bwana tumsamee 7 mara 70. Nikaona ya mambo kwa sababu ya msamaha watu wengi atayaacha. Lakini inaonekana kama yeye ameamua kuninuia mimi anifanyie matukio. Mtoto wako
Nini wewe nieleze nini alichofanya tena?
wanasema samehe 7 mara 70. Mimi sasa nafuta huo msemo, sisamei 7 mara 70 wala 7 mara 700. Mwanao akunifanya mimi kitu kama hicho?
Amefanya kitu gani?
Najuta ule ushauri, bora hata ningeenda kwa Pavicha kidogo angenisikiliza. Nimekaa naye chini mimi namshauri, mwanangu, sikiliza, dunia imeharibika.
Ni kweli.
Kuna kazi nyingi za kufanya, sio lazima uwe mwizi. Badilika, kuna ajira za kujituma na kujiajiri.
Kweli.
Acha wizi baba, kutoka kwako Sauzi, sijui kutoka wapi, usituletee matabia yako hapa. Huu mji wa watu, acha wizi. Utakuja kuchomwa moto, tulia uendeleze maisha yako. Yaani kajifanya kama mstaarabu. Baba, nakusikia. Mimi nitaacha. Hey! Baba kuja kukurupuka kapita kama kipanga.
Ina maana amekuibia simu yako.
Kachukua simu yangu kakimbia na ukimbiaji wake baba kama gari la mashindano limepita kwenye vumbi. Yaani mimi nilibaki kupekunya kope tu mavumbi yalivyojaa usoni. Kaiba mimi kuja kutahamaki, mavumbi yamejaa machoni najifuta. Kapita.
Sasa mwanao sina iana naye, mwanao sina urafiki naye, maana umwili wangu alivyofanya mtumboni sijui kuna kitu gani.
Ehe.
Hasa heri angefanya vile vile wakati anaipola ile simu, alinama kama kisturi au mtu mfupi. Anatekenya mbavu ndogo huku. Nikajikuta nguvu hata ya kuishikilia simu yangu sina. Nimepigwa hapa. Mate mpaka sasa hivi simezi. Labda unisaidie wewe jirani, umeze yako ndo yangu yashuke. Safari hii nataka nikuonyeshe kuna tofauti ya malezi bora na malezi mabaya. Sina jambo lolote la kuongea kwako.
Baba. Ehe.
Endelea kufanya mazoezi na jiandae kufanya mazoezi ya mazishi kwa mtoto wako Ralbadi nini?
Ngoja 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 bwana, acha hasira. Hasira kwangu za nini? Hasira mimi kwangu za nini? Nimetoka mazoezini hapa, nimekuja hapa, napita tu hapa nakutana na wewe. Haya, umenieleza hiyo habari. Hiyo simu amechukua kwenye mazingira gani? Unieleze, mimi ndo mzazi.
Mimi nilikuwa namsihi namwambia bwana, achana na mambo ya kidunia. Angalia mambo ya kihaela, angalia kesho yako, siangalia sasa hivi.
Ni kweli baba.
Sijamaliza maneno kanifanyia uhalifu wote.
Sasa ndugu yangu, mimi napenda nikueleze kitu kimoja. Unajua hawa watoto ni kwamba tumewazaa sisi.
Umezaa wewe toto lako hili.
Na sisi ndo wazazi. Tumezaa watoto ambao wana tabia njema, tumezaa watoto ambao wana tabia ambazo si nzuri. Sasa pengine cha kuangalia, na ndio maana kuna mamlaka ya serikali. Mtoto anapofanya kosa kama vile la wizi, basi unamchukua yule mtoto unampeleka kituo cha polisi, kule wanapeleka mahakamani, mahakamani kule ndiko kwenye sheria, na serikali inahitaji kusimamia sheria. Mtoto kama anapelekwa jela ya watoto apelekwe, mtoto kama anapelekwa jela ya wakubwa apelekwe kulingana na umri wake.
Unajitahidi sana kunituliza, lakini roho yangu hapa imeangukia kwa jogoo langu jekundu, naenda nalimwaga damu lile. Natafuta zafarani yangu, yaani shughuli shaisha. Ninachokuambia wewe baba, mimi ushauri na wewe sina. Umenielewa?
Kwa hiyo ushauri na mimi hutaki tena.
Ehe, mimi naenda kumshtakia Mungu, shughuli imeisha. Wale mashehe nilokuambia wote shughuli yao imeisha. Kila mtu atakula 40 40, 30 30, tukiwa 10 pale, mimi wa 11, shughuli ishaisha. Asante sana. La albadili, albadili, naenda kuisoma rasmi.
Lakini mimi msimamo wangu sasa Albadili mpaka lini?
Sitaki, naenda kusoma albadili. Sina habari hiyo.
Albadili tutaendekeza hivyo mpaka lini? Watoto wanafanya maovu mtaani, unapeleka unaenda kusoma Albadili. Peleka kituo cha polisi ndio kwenye sheria. Ni bora umpeleke magereza. Na serikali wenyewe ndivyo inavyosema. Pelekeni wahalifu kituo cha polisi. Habari ya kusema Albadili, Albadili mpaka lini? Kila siku watoto mnahakikisha watoto ni vichaa, watoto ni vichaa kwa sababu Albadili. Tena ukasome Albadili yani.
Jambo ambalo linanishangaza mimi ni kwamba wakati wewe unataka kuoa ulinitumia meseji nyingi na taarifa nyingi za michango.
Ndio. Sana sana.
Bwana fulani, mimi nataka kuoa, nahitaji mchango wako, hata sipokuwa hela, lakini mchango wa mawazo na kuhudhuria naomba.
Uonekane tu.
Ulikuwa kimbelembele kweli kama sadaka.
Ndio.
Sasa hivi baba, nakuona umebadilika. Nasikia tu kwa majirani peleche peleche kwamba bwana ulimbo aliotengeneza umemgandia mwenyewe. Wewe nasikia taarifa sasa hivi umemwacha mke wako. Japo ni kweli? Ya kweli?
Hiyo ya kweli.
La haula la quwata.
Lakini utanisamehe sana wewe kama swaiba yangu muda mrefu. Kwa sababu gani? Mimi nimekutafuta sijakuona.
Ndio.
Sema majirani hapa wanajua. Lakini yule mke wangu sijamwacha kwa kupenda. Yule bwana mimi kaniuzi. Kuna siku tumekaa kama hivi tunapiga piga story, oh, mme wangu nataka wigi ununulie safari hii, nataka kama ile la Nicki Minaj.
Ndio.
Nikamwambia nitakununulia, nataka viatu na cheni na pete. Nikamwambia pete?
Hey, anataka na pete.
Na pete.
Anataka kufuga majini sasa.
Nikamwambia pete aina gani? Zile zile za kung'ara. Nikamwambia nitakununulia.
Ndio.
Sasa hivi hali yenyewe imekuwa kidogo, uchumi umekaza huu. Hali imekuwa tight. Nikamwambia nikishapata nitakununulia. Na ushazidi. Basi kabla sijamaliza maongezi, kaja jamaa anaitwa Kidude yule.
Wewe.
Nikapigwa kwanza la hapa, nikaja nikapigwa kofi la hapa. Tulia.
Sogoni.
Nikamwambia kaka vipi? Siku hiyo ulivyonikaba, umechukua kila kitu.
Kidude. Hey.
Simu umechukua, pochi umechukua, hela umechukua.
Hey.
Sasa unataka nini tena? Tulia. Tulia kabisa.
Anakukazia tulia.
Tulia. Unamjua?
Ina maana hapo sasa tunazungumzia hapo katwa nanili.
Atoa nzuna ile.
Hey, anataka upeleke geto.
Nikamwambia geto, mimi mtoto wa kiume utanipelekaje geto?
Hey.
Tena tulia, tena ngoja nimwanze mkeo.
Hey. Hapo hapo.
Hapo hapo. Ngoja nianze na mke wako. Nikamwambia mke wangu, wewe kama una vichenchenje maana siku hiyo hela nikopo sina.
Ndio.
Nikamwambia mke wangu kama una vichenchenje kidogo, mtoe labda na Ana arosto.
Ndio anataka akapige wida.
Wida
Wale wauni akishika zuna akashika kweli.
alirudi. Hata siku ile mwenyewe kanipiga kweli ya baba. Nikamwambia mpe basi ataka apige mambo yake bana.
Akalengada.
Akalengada. Basi da. Oh, ngoja hapa niongee naye mke wako kwanza. Naona anazidi kumvuta tu. Nakuja mume wangu, nakuja. Sio walikuwa wameongea issue gani? Sielewi. Hii mwisho wa siku kapotea. Naenda kule simuoni.
Sasa
Asubuhi anarudi. Aliondoka na dera lingine, karudi na dera lingine. Na mwenza begi lipo wapi? Oh, begi nimeacha kwa mama. Kumbe begi kaacha huko huko.
baada ya kurejea kwenye tukio hilo.
Kwenye tukio hilo sasa. Karudi sasa usoni sasa kuja kumwangalia. Yaani yule tunamjua yule mweupe anaga takovu hata moja.
Ndio yule mtoto mashallah yule kaumbwa kidoti ana yule.
Nakwambiaje karudi huko, yani mbu. Yaani utasema kalala kwenye zizi la ng'ombe.
Inawezekana mibusu ile usoni ile.
Mibusu ndo atoke vile.
Huyu kuna mibusu wengine wana mtu anabusu mpaka nyama inapanda juu. Wewe unajua mibusu wewe?
Kweli eh?
Inawezekana mibusu, wewe unasema mbu kumbe mibusu.
Eh?
Wewe usikiaje kuna mtu alivaa love bite, usikiaje mtu anasema anatoka love bite.
Love mimi nilimpigaga hapa siku moja hapa ikatoka alama kama.
Sasa kuna watu wengine wapiga love bite inatoka nundu.
Eh?
Hey!
Siku tatu.
Ukamtimua kwa hiyo.
Nikamtimua muda huo taraka zipo ndani.
Ndio. Sasa shehe wangu, ngoja mimi nikwambie kitu. Siku zote Waswahili wanasema msumari usio na kichwa humsumbua fundi. Atagonga kwenda itateleza, kwenda itateleza, mwisho itapasua nini? Kidole.
Ndio.
Na siku zote hauwezi kuacha kuto kufuga kuku kwa kuogopa mwewe ama kipanga kwamba watachukua.
Ndio. Ndio.
Na siku zote ukimwona mnyama anamkia, ujue amepewa kwa sababu ya kufukuzia nzi ama mbung'o.
Mbongo.
Lakini jiulize, mkia mbuzi una kazi gani? Wewe hapo kuna jambo katikati. Kwa hiyo wewe umemwacha mkeo kwa sababu ya yule kimbulushuti.
Sasa wewe ile sifa mbaya.
Yule bwana mbaya, kwa ubaya yule mbaya.
Ile sifa mbaya ndio maana siku zote.
Yule siku moja mimi nilikuwa nimeamka, Mwenyezi Mungu amenipa kidogo rehema, nimeamka na kinywa kizuri. Nikafanya kidogo mimi, nikatawaza tawaza kidogo mimi, nikatoka pale niko mswafi. Naondoka sasa barabarani, naongoza barabara msafara, naelekea kwenye muhadhara, naenda kwa vina hapo baba.
Muhazara.
Nikapita kuna chochoro moja katikati hapo. Sasa kupita hivi kidogo, unajua mimi nina machale kama dame.
Ndio.
Nika yutani kidogo hivi. Kucheki naona kuna kijana mmoja akatokea yuko na steam za kina Bobu za kale yani.
Wenyewe wanaita
Na yule fikra zake nilivyomwona yule anafikiria Jamaica huku kuvamia mipipa ile.
ndio.
Kwa sababu alikaa muda wote anamshukuru Mungu. Unaona bwana? Mimi nikaruka ule ukuta nikamfuata pale kama tulivyo. Si ambao kidogo tunaijua dini kidogo.
Dini Banyabra.
Tunataka tuwape watu kidogo dawa, tuwape watu darasa na wenzetu nao waelimike.
Ile inaitwa hazara.
So hadhara bwana, dawa ile.
Dawa.
Kama hujui sema bwana.
Una hani yani.
Kuhani vitu vingine baba.
Twende.
Kuhani ni ile. Nikaketi. Ile bwana kuketi tu bwana. Yule bwana alikuwa anavuta bangi. Sijawahi kuona mtu anayevuta bangi kama yule. Yule bwana anavuta bangi, marasta wote duniani wakasome. Alinyonga bonge la puli, puli aliingia mdomoni. Puli kama timu ya Lipuli. Kaweka mdomoni ile bangi kavuta. Kama anapuliza puto yule bwana akanipuliza moshi. Puliza moshi, mimi nilikuwa nimeinama hivi kwa ukwepa. Ule moshi ukapita hapa. Umeona hapa kaka? Umeona nywele zilivyokuwa laini hizi?
Hapa kichwani.
Moshi wa bangi huu.
Utelezi tu hapo.
Kama nimelambwa na mbwa, moshi wa bangi huu.
Nimeona.
Nikasikia utosi unapita kama mtoto mdogo aliozaliwa. Mimi akili zote zikaniruka.
Ndio maana hata siku ile mimi alivyonikaba mpaka alinyanyua unaambia juu hivi.
Mimi shukuru Mungu sikuwa na mshauri yote akanitokea puani.
Kasahau.
Alafu akanambia tambaa. Hey!
Tamba.
Ile tambaa mimi nasikia kama mtu alikuwa katika shimo. Tambaa, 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 tambaa. Mimi nikatoka niwasiliane basi na ustazi kidogo hivi. Yule bwana ukimwangaa mwili wake yuko legelege kama wale katuni wa Lango. Unamjua Lango mikwala yake?
Namjua.
Anapoza anataka kama ataki, ana mikwala ya zamani. Mikwala ile ya kina Ngende.
Wakina Tumoshi, Tumjomba ndio mikwala yake.
Ya. Ndio. Ndio.
Yule bwana alipita katika sikio langu, sio kupita hivi hivi, kapita akiwa ametengeneza V. Hana kitonge, yule bwana kanikaba na mifupa tupu. Unajua bora mtu awe na nyama nyama atakupalizika kabisa katika kikolomelo hiki.
Nakwambia kakomaa yule.
Alinikaba hapa mimi mate siku tatu sijameza, alikuwa na meza mke wangu tu. Mimi nikimwanga mke wangu akimzali ndio nimemeza na mimi. Lakini mimi hapa pamekauka hatari.
Huyo Kidude huyo. Ah, kumbe uoge.
Wewe acha mambo ya kipumbavu wewe. Sio uoga bwana.
Ah, niko pala kustua tu.
Yule bwana kama alinibana prize hapa. Kama clamp ya kufungia mbao ile iliyopigwa gundi, yule bwana ndo kanikaba.
Unasema kweli?
Niliita mtume uko wapi? Maswahaba, mimi maswahaba wanatoka wapi dunia hii? Mie mwenyewe mvua hiyo naoniambia wewe mvua imeshanyesha ile.
Yeye alikukaba.
Yeye mwenyewe. Sio kanikaba, unakujua kuna kukaba na kutiwa prize. Yule bwana kanibana na prize. Ehe. Akaondoka na kidogoli changu, mimi sijamuulizia masuala ya laini wala mpaka leo. Na sijaenda kuripoti polisi, nimeacha, nimemwachia Mungu mambo hayo. Mimi nataka nikwambie usimwache mkeo kwa msala upitao.
Ah, umeambiwaje samaki mkunje siku zote angalau mbichi.
Yule mkeo kashakauka, ukimkunja utamvunja.
Sasa ule pale kama kashakauka bora hata aende kule kule. Maana hapa karudi na nguo nyingine.
Hata sikiliza.
Begi kaacha huko huko.
Wewe unataka kumrudisha yule.
Mimi simtaki.
Humtaki kabisa.
Simtaki kabisa.
Yupo nyumbani.
Nishamfukuza.
Alivyoelekea kaelekea.
Kanyosha huko.
Sasa ngoja mimi nimfuatilie. Wewe simtaki?
Ah, mimi simtaki, shampa talaka.
Una uhakika bwana?
Ah, mimi simtaki.
Ah.
Bora sasa hivi nitafute kitu kingine.
Nashukuru Mungu.
Nitafute chombo.
Long time sana. Unajua? Hakusema naenda kwao.
Kasema naenda kwao, sijui yani. Hata mwenyewe yani pale make pale nilichanganya.
Umeandika talaka kweli bwana, usije nani mambo mengine akatokea sio umeandika.
Mimi nimeandika talaka kabisa. Yaani nilishamwekea pale. Sema hajachukua talaka lakini.
Amechukua hajachukua?
Sijamuingiza hata ndani.
Lakini si ushaandika.
Mimi nimeandika zipo ndani lakini.
Basi ngoja mimi nikaongee naye.
Mimi mke wangu sio kama simpendi, nampenda nampenda lakini
Wewe mbona ueleweki? Ah, wewe bwana wewe sasa wewe unataka wewe hebu eleweka. Umeandika talaka hujaandika?
Talaka nimeandika lakini sijampa.
Umempa hujampa?
Sijampa bado, zipo ndani. Hata kuingia ndani hajaingia. Nikamtolea chepe, baada kidogo nimvunje miguu lakini simtaki.
Una bahati? Maana ulikuwa hujui mbinu yangu, una bahati sana.
Mimi simtaki.
Humtaki?
Natafuta chombo kingine.
Basi mimi nakuja, wewe tafuta chombo kingine, nadhani utaenda sokoni.
Wale wanawake sio wale.
Wanawake sio, mimi nikimfuata yule najua nitaongea naye kitu gani. Wewe si umemwacha bwana, usije kanilaumu, umekuta mgoma uko ndani ukaanza kunilaumu.
Simtaki. Wale mwanamke gani asiozaa kwanza? Miaka mingapi kwanza?
Hajapenda kuzalia watu wafupi. Wewe ngoja mimi nimfuate.
Sasa mimi si ndo mkubwa zaidi. Wale mwanamke gani? Mwanamke gani kakaa kama dume jike. Ukimvalisha suruali au bukta anapiga mipira kama Lunyamila.
Sikizeni, huyu jamaa hapo bwana. Huyu jamaa kwa sababu kashaingia ndani, sawa? Na sisi hapa tuna sheria kuvunja mlango. Sawa? Hatuna barua kwa mjumbe, hatujaenda kwa mjumbe, hatuende kokote. Kwa sasa huyu dogo anakuja hapa kwa maboda pale kuna viazi vya jelo.
Ah, ila sio
Sawa? Ila sio hivyo, sio kinyonge. Sasa fulani wadogo. Ah, ngoja ngoja sikiliza. Mida fulani anakuja hapa kwa chini, sawa? Tutamkamata pale. Tutamchinjia kule kule. Ah, pale. Sheria tukubana, tuondokeni.
Ah, mjomba.
Mlango ukivunja, itakuwa sheria sasa.